السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المستمعين، بارك الله فيكم. Tumekutana kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa majalisi zetu za majibu dhidi ya Abu Eid kuhusiana na tuhuma zake anazozielekeza kwa ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, ambao yeye na mfano wake wanawaita kwa jina la mawahabi. Zimetangulia majalis kadhaa huko nyuma tukimjibu na kubainisha maneno ya upotoshaji anayoyaleta kwa watu walioshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Ametumia bwana huyu amekuwa akitumia mbinu mbalimbali katika kulifanikisha lengo lake hilo. Miongoni mwa njia hizo ni kuvitumia vitabu vya maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na wale wote wanaokubaliana na da'wa yake kuwa ni dawa ya sawasawa, iwe ni wanafunzi au wafuasi au wapenzi wanaompenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anatumia vitabu vya maadui wa watu hawa ili kuwachafua. Anatumia vitabu vya maadui wa hawa ahlu sunna ili kuwachafua ahlu sunna. Jambo hili tulilikemea katika majalisi za mwanzo kabisa. Akawa ameelewa kwamba utaratibu anaotumia si utaratibu sahihi. Kwa hiyo kwa mara ya pili akataka kulirekebisha kosa hili, akaja na baadhi ya vitabu alivyoviita kuwa vitabu hivyo haviko upande huu wala upande huu. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu cha Sheikh Ahmad bin Hajar Al-Butami rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab Aqidatuhu as-salafiyya wa da'watuhu al-islahiyya wa thana'u al-ulama'i alayhi. Lakini walillahi alhamdu tumebainisha upotoshaji aliofanya kwenye kitabu hiki, na kuwa lile analosema na au lile analolidai halimo kwenye kitabu hiki. Kwa madai yake yamekwenda bure kabisa, imekuwa ni habaa manthura, hakuna hoja ndani yake. Lakini pia akawa amekuja na kitabu kilichoitwa Bid'u Salafiyyati Alwahabiyya fi Hadmi Ash-Shari'ati Al-Islamiyya cha Dr. Muhammad Yusuf Bilal, akadai kwamba mtu huyu pia hayuko upande ule wa maadui. Tukamjibu kwamba madai hayo si ya kweli. Huyu bwana Muhammad Yusuf Bilal ni katika maadui wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa, na ukitaka kuzijua habari zake rejea, tukaeleza wasifu wake na wapi utampata, na baadhi yenu mtakuwa mmerejea kumtafuta mtu huyu na mmeiona hali yake. Sasa hatuwahukumu watu kwa hali zao kwamba tu kwa sababu kanyoa ndevu na kavaa suti na kavaa mabuga, kwa hiyo atakuwa maneno yake hayakubaliki. Haya ni katika vitu vya kuvunjia adala yake, lakini pengine anaweza akaleta hujja ndani yake. Je, zile hujja tuzitupilie mbali? Jawabu ni kwamba kuna haja ya kuzidondoa hoja zile na kuzitazama ukweli wake. Sehemu ya kwanza tu daktari huyu akawa amefeli kuonyesha ya kwamba ile dhahiri yake ilivyo ndivyo alivyo. La yu'tamanu fi dinillah, ni mtu ambaye haaminiwi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yakdhib, anasema urongo. Jambo la ajabu ni kuwa Abu Idi amemkubali mtu huyu na akamnasibisha, akamtakasa, na akatushauri sisi tukisoma kitabu chake Bid'ah Salafiyya Alwahabiyya tukitwalii, kwa sababu yeye kimemfaa sana hicho kitabu, kimemfaa sana. Na sababu ya kuwa kimemfaa sana na kukipenda ni kwa kuwa kitabu hiki kina matusi ya kuwatukana mahasimu wake. Kwa hiyo atasema, sisemi mimi, aliyesema ni daktari wa huko Azhar. Yeye ameamua kuwatusi mahasimu wake, lakini sasa anukuu, lakini matusi hayo yeye pia anayakubali. Kwa hiyo atafuta uchochoro na njia ya kujificha afikie kwenye lengo lake. Kwa hiyo katika nukta ya kwanza ambayo tuliitazama katika majlisi zilizopita ni suala la kuwa mawahabi wao wanawakufurisha Waislamu. Nikaelezea kwa ufupi tena kwa uwazi msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sisi anaotuita mawahabi, msimamo wetu kuhusiana na masala ya takfir, iwe takfiru almutlaq au takfiri ambayo ni almuayyan, takfiru almuayyan, itlaqu lafdhi alkufr. Masala hayo tutaeleza na nukuu za wanawachuoni wetu wakiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala na wengineo, na qawaid za kiilmu katika jambo hili na ubaya wa kufanya hivyo, kuwatuhumu watu na kuwatia kwenye ukafiri bila ya haki, bila ya kufuata taratibu za kisheria. Na hili ni jambo ambalo sisi tunawafundisha wanafunzi wetu katika marakizi zetu kupitia vitabu vya wanawachuoni Nikataja miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu tunachokisomesha hapa katika maahadi yetu hii, Maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqati alilmiya, nacho ni kitabu cha al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi rahimahullahu ta'ala, ambacho ni matnu al-aqidati at-tahawiyya, kuonyesha kwamba jambo hili ni marfudhun, ni jambo lenye kukataliwa, halikubaliki na wala haitakiwi kufanya hivyo kwa nusus kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika aqwali za ahlul ilmi min ahli sunnati wal jamaa. Na kama itabidi kufanyika hivi, basi ni kwa vigezo maalum ambavyo tumevitaja. Lakini pia Abu Idi hakuishia hapo, yeye akaendelea kutaja baadhi ya mambo yaliyotajwa huko na bwana huyo Muhammad Yusuf Bilal kwamba hayo ni katika mambo walionayo hao mawahabi. Katika mambo hayo aliyoyataja ni kwamba mawahabi wana bid'a ya kutokuwa na madhehebu.
Kwa hiyo kuna bid'a pia ya alla madhhabiyya, kuna bid'a yaitwa bid'atul la madhhabiyya, bid'a ya kutokuwa na madhhab, bid'a ya kutokuwa na madhhab. Hawa mawahabi wameleta bid'a ya kutokuwa na madhhab.
Nitakwenda kwenye nukta hii kwanza, kwamba sisi katika bid'a tulionayo ni kuwa hatuna madhehebu. Yeye kaita kutokuwa na madhehebu ni bid'a. Sijui anafahamu taarifu ya bid'a au hafahamu. Sasa haya ni mabahathi mengine. Bid'a ni nini? Hili ni suala jingine mbali, ni jambo refu linahitaji maelezo. Nikilifafanua sasa hivi nitalitoa katika hii maudhui nilionayo. Lakini katika baadhi ya majalisi zetu mwaka mmoja miaka miwili iliyopita nyuma, tulikuwa na majalisi zetu kuhusiana na masala ya bid'a, na tukafafanua kwa kiasi kirefu sana bid'a maana yake ni nini. Lakini kwa ufupi tuchukue maneno haya: jambo lolote ambalo ilipatikana sababu ya kufanywa kwake katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kukawa hakuna kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo, jambo lolote la dini ambalo ilipatikana sababu ya kulifanya jambo hilo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kukawa hakuna kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakulifanya wala hakulifundisha, basi jambo hilo litaitwa bid'a. Tahadhari, usiseme kwamba kila ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. La, haya ni maelezo wanayataja alulama almuhaqqiqun kwamba ni kullu amrin dini au kullu ibadatin qama almuqtadi lifi'liha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au qama almuqtadi lifi'liha wantafa almani'u minha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa lam yaf'alha huwa wala ahad min ashabihi fahiya bid'atun. Au kullu amrin, kusema kitabu tunasema kullu ibada, kusema kullu amrin dini diniyun, kila jambo la dini, kullu amrin diniyin, ukitaka utasema hivyo, ukitaka utasema kullu ibadati au kullu amalin. Pia watu baadhi wanaochuoni hutumia ibara kama kullu amali qama almuqtadi li fi'lihi ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wantafa almani'u minhu falam yaf'alhu huwa wala ahad min ashabihi fahuwa bid'atun wa dalalah. Na wachuoni wanasema maneno haya kuhusu bid'a, yani kwa ufupi ni jambo lolote, amali yoyote ambayo ilipatikana muktadhi, sababu yenye kupelekea kufanywa kwake jambo hilo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kukawa hakuna kizuizi, kizuizi kikakosekana, Lakini hakulifanya jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yoyote katika maswahaba zake, amali hiyo ni bid'a. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i alipokuwa akilielezea hili katika al-Fatawa al-Hadithiyya, kitabu maarufu, akasema kal-adhani fil eidain, mfano wake ni kama vile kuleta adhana katika idi mbili. Sababu ya kuadhiniwa ilikuweko, Mtume swalla salam hakuadhini katika Idi, swala ya Idi. Katika swala ya Idi hakuna adhana. Kadhalika masahaba al-khulafa ar-rashidun ambao sisi tumeambiwa fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin alhadith. Kwa hiyo hakulifanya yeye Mtume swalla salam wala masahaba, hakulifanya jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, pamoja na kwamba pia hakukuwa na kizuizi, jambo hili litakuwa ni bid'a. Sasa sijaelewa, na hili nalo la madhehebu ni katika mambo yaliyokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani hili jambo la kutokuwa na madhehebu kwamba ni bid'a, anakusudia nini hapa? Bid'a kwa maana ya kilugha, bid'a kwa maana ya kisheria na kiistilahi. Tumemuuliza yeye na huyo daktari wake Muhammad Yusuf Bilal. Jawabu ni kwamba si maneno ya kielimu haya. Hii ni nukta ya kwanza katika jambo hili, kwamba sisi tumeleta bid'a ya kutokuwa na madhehebu, kana kwamba ataka kusema kwamba katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na madhehebu. Sasa nyinyi mmekuja mmeyakataa madhehebu. Hal yaqulu hadha al-aqil fadlan 'an al-alim? Hivi mtu mwenye akili tu ya kawaida aweza kusema maneno haya, wachilia mbali msomi mwanachuoni, kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na madhehebu. Sasa mawahabi wamekuja wameyakataa madhehebu, kwa hiyo wameleta bid'a. Watu hawasemi hivyo. Hii ni nukta ya kwanza muhimu sana katika hili. Hizi alfadhi haziletwi tu bid'a bid'a, la, zinawekwa mahala pake kwa kuzingatia kawaid za kiilmu. Isije kawa kama vile mtu anasema, mtu ukimwambia jambo hili bwana bid'a, akwambia basi feni pia bid'a, mafeni bid'a, gari bid'a, kompyuta bid'a. Inaonekana kwamba hajaelewa kitu gani kinachozungumzwa katika suala hili la bid'a. Kuna watu wako namna hiyo. Sasa sidhani kwamba na yeye yuko huko katika jumla ya watu hao. Tukirudi katika uhalisia, suala la madhhab au madhahib, madhahib hizi ambazo ni mustalahu alaiha, madhhab hizi nne asili yake ilikuwa kabla ya 4 7, zingine zikawa zikafutika, kama madhhab ya al-Auza'i, madhhab ya Ibn al-Mubarak, madhhabu ya Sufyan ath-Thawri rahmatullahi ta'ala alayhi, zikabakia hizi nne. Kuna sababu nyingi kusoma tarikhi ya tashrii al-Islami na masala ya historia ya sheria na fiqh ya Kiislamu, utaona. Kwa hiyo madhhabu hizi nne katika madhahibi za ahli sunnah wal jamaa katika masala ya kifiqhi, na kusudia madhhabi ya Hanafia, Malikia, Shafiia na Hanabila, yani wafuasi wa Imamu Abu Hanifa, wafuasi wa Imamu Malik, wafuasi wa Imamu Shafi'i na wafuasi wa Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Madhahibi hizi nne zilikuja katika usur, yani katika zama baada ya zama za masahaba, na yani zama za Mtume na masahaba, hiyo ni zama moja. Lakini pia katika tunaweza kusema kwamba katikati ya wakati wa tabi'in ndio madhahibi hizi zikathiri, kwa sababu baadhi ya maimamu katika hawa walikuwa ni katika tabi'in kama al-Imamu Abu Hanifa, na wengine ni katika atba'u tabi'in kama al-Imamu Malik.
Yeye anapokea kutoka kwa tabi'i, kutoka kwa sahaba. Na kadhalika Abu Hanifa, kuna baadhi ya kwa sababu amezaliwa katika zama za masahaba Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tumuingiza, lakini hasa katika fiqh ukimtazama na masaili yake mengi ni katika atba'u tabi'in, lakini wale waliotangulia. Madhahibi hizi zilikuja katika wakati huo, na wanawachuoni wa ahlus sunnati wal jamaa wote wanazikubali. Hakuna yoyote katika wanawachuoni wa ahlus sunnati wal jamaa anayepinga au anayesema haifai kufuata madhhabi fulani. Kinachopingwa ni taqlidu al-a'ma na at-ta'assub katika madhhab. Hiki ndicho kitu kinachopingwa, kwamba haifai mtu kutaasab na madhhab akaleta misimamo kiasi cha kwamba akawa anawafanyia uadui wengine au anashikamana na misimamo bila ya kuangalia dalili za kisheria, na hali ya kuwa anaziona dalili za kisheria na anazijua na zimesemwa na wanawachuoni. Hapa tumzungumzia mtu anayetafuta ilmu na ana misingi katika kutafuta ilmu. Awamu muslimin hawawezi kutofautisha, watahukumiwa kwa mujibu wa hali zao. Lakini tulabu ilmi ambao wanasoma vitabu hawafai kufanya taqlidu al-a'ma, yani kufuata qawlu al-ghairi bighairi dalil, ndio taqlid. At-taqlid al-a'ma ni ittiba'u qawli al-ghairi bighairi dalil. Taqlid maana yake ni kufuata kauli ya mtu mwingine pasi na dalili, kwa sababu kasema tu. Na taasub ni kuacha dalili kwa kufuata kauli ya mtu mwingine. Dalili imekukalia wazi kwamba hii ni kauli, hii ndio dalili juu ya suala hili, yani imekuja hujja katika kitabu au sunna au ijma' au dalili ya qiyas kwamba jambo hili ni hivi, na hizi dalili zina maratibi zake. Mfano katika sunna, ambayo masaili mengi ya kisheria yamefafanuliwa na as-sunna na wanawachuoni wanatabahari katika mlango huo. Sunna ziko zilizokuwa sahiha na zilizokuwa dhaifa. Sasa pengine mwanawachuoni fulani amezungumza masala fulani kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama inavyofahamika madrasa ya Abi Hanifa ni madrasatu ahli rai. Watu wa Kufa wao walikuwa wakitumia zaidi rai na akili katika kuyahukumu masaili ya kisheria, kwa sababu hadithi zilizowafikia kwa wakati huo ilikuwa ni chache. Nini hukumu ya swala hili? Anasema swala hili hukumu yake ni kadhaa. Kumbe kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema tofauti na vile. Sasa wewe hadithi ushaiona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, kwani Abu Hanifa hajui? Kwani kuna maimamu wangapi katika wafuasi wa Abu Hanifa hawajaona hii? Sasa wewe utakuharibu. Maadamu imekuthibitikia hujja kwamba jambo hili liko hivi, wewe fuata ile dalili, usifuate kauli ya huyu. Lakini pia kwa mfano wewe katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, uko ndani ya madhhabi ya Imam Shafi'i, wewe ni mfuasi katika masala fulani, wameegemea katika masala hayo hadithi ambayo haikuthibiti, au imam na wale ashabu alwujuh wameona kwamba hadithi hii si sahihi, na katika usuli za madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wao ni kufuata hadithi sahihi. Kwa hiyo alipotazama mathalan imam na kadhalika wale ashabu alwujuh, wale wanafunzi wakubwa, wale wafuasi wakubwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i, wakatazama wakaona hadithi hii haijatungalia hii, sisi tutasema hivi, wakasema kinyume na hadithi ile.
ikaja ikakubainikia kwamba hadithi hii ni sahihi. Kuna ulufu muallafa min alulama walmuhaqiqin sahahu hadha alhadith, wanawachuoni jahabidha wakubwa katika muhaqiqin wameisahihisha hadithi kwa vigezo. Hadithi imekubainikia ikawa ni sahihi, ifanyie kazi, utakuwa umekhalifu madhhab, lakini utampa udhuru imam na maimamu wengine utawapa udhuru. Ukitaka kulijua hilo, soma kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Raf'ul Malami an A'immati al-A'lam, kuwaondoshea lawama wanawachuoni wajuzi, wanawachuoni wakubwa, kuwaondoshea lawama. Kwa akataja kuna asbabu kama hizi tunazozitaja huwa wanawachuoni zinawatokea. Kwa hiyo wewe using'ang'anie kauli ya mtu fulani ukaacha athar. Innama alhujjatu fil athar, hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Lakini maneno haya wanaambiwa kina nani? Wanaambiwa tulabu ilmu, wanafunzi na watu wa ilmu ambao wanafahamu ni nini dalili, ndio wanaambiwa maneno hayo. Kwa hiyo sisi tunachokizungumza na kukipinga katika mambo tunayoyapinga ni suala la taasub katika madhhab, mtu kutaasab na kauli ya fulani katika madhehebu. Bali mara nyingine utakuta watu wanaojinasibisha na madhahibi hizo, mfano madhhabi ya Shafiia au Malikia, Hanabila na wengineo, inaweza ikaletwa kauli wala si kauli ya imamu, ni mwanawachuoni tu au wanawachuoni katika wanawachuoni waliokuja baadaye, akaeleza masala akayafikirisha hivyo akaeleza hivyo, wala sio kauli ya madhhab, lakini watu wakashikamana nayo wakaacha hayo madhhab, na pengine kauli hiyo yapingana na dalili. Jambo hili sisi ndio tunalolipinga. Nazungumza kwa maelezo ya juu sana, ndio au naeleweka? Kwa ufupi ni kwamba sisi hatupingi madhhab, tunachokipinga ni taasub katika madhhab. Haifai kufanya taasub katika madhhab ukaacha dalili iliyokuwa mbele yako, ima kwenye kitabu cha Allah au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma', ukashika kauli ya mtu mwingine. Kwa kauli ile watu wanaosema ambayo si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qallada aliman laqiya Allah salima, yoyote atakayemfuata mwana wa chuoni atakutana na Allah aliyekuwa ni mwenye kusalimika. Si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno tu. Kwa hiyo haifai hilo tunalolipinga. Ama masala ya madhhab tumeshaeleza, wameeleza wanaochuoni, wakamwelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba wakana hanbaliya, na alikuwa ni mfuasi wa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Hapa nitasoma baadhi ya maneno katika kulithibitisha hili ili watu waelewe haya tunayozungumza yana ukweli gani. Al-Imamu Al-Sheikh Abu al-Maali Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hiki kinachoitwa Fathul Mannan Tatimmatu Minhaji At-Ta'sis Radd Sulh al-Ikhwan, katika kitabu hiki kwenye ukurasa wa 241 anasema hivi: kuna mmoja katika wanawachuoni wa Iraqi alizua maneno dhidi ya watu wa Najdi huko sehemu za Al-Yamama Dir'ia, ambako ndio alipokuwa akiishi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kwamba hawa jamaa katika tabia zao wanakufurisha baba zao na babu zao. Huyu shekhe akawa anamjibu katika faslun iddi'a'u al-Iraqi anna ahla Najd yukaffiruna aba'ahum, anasema waljawabu an yuqal inna qad aslafna ghayra marra, hakika sisi tumeshatanguliza isiyokuwa mara moja, Anna hadha al-iraqiyya daidanuhu wal-iyadhu billah al-kadhibu ala Allah wa rasulihi wa sulahai al-umma, kwamba huyu Mwiraqi huyu tabia yake, mwenendo wake, waliyadhu billah, ni kusema kuzua uongo, kumzulia Allah na mtume wake na waliowema katika umma. Wala shakka anna ma dhakarahu min alhikaya, na hapana shaka kwamba kwa yale aliyoyataja katika hikaya, imma annaha muftaratu min qibalihi wa huwa dhahir, na imma itakuwa hikaya hiyo ni yenye kuzushwa, kaizusha yeye mwenyewe kutoka kwake yeye mwenyewe, na hiyo ndio iliyo dhahir. Akaeleza aliyoeleza mpaka akasema, wa ahlu najdin lam yabtadi'u madhhaban min tilqa'i anfusihim, na watu wa Najdi hawakuzusha madhhab kutoka kwenye nafsi zao, bali alghalibu minhum, bali ilikuwa aghlab kwa wao ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ni kuwa wao katika madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, والقليل على مذهب أبي حنيفة والشافعي ومالك رحمهم الله في الفروع والأصول. Na wachache katika madhhabi ya Abu Hanifa na wengine katika madhhabi ya Shafi'i na Malik rahimahumullah katika masala ya furu' na masala ya usul. Huu ndio uhakika wanaoeleza wanawachuoni kuhusu watu hawa wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Sasa suala ambalo tulizungumza la kupinga.